Kongamano hili limeanza jana Jumamosi Michenzani Mall na leo limemaliza hapa chuo cha Maruhubi. Leo tumemaliza, tunawauliza wale wakuu wahusika, vipi sisi tunapata nauli? Wanatujibu jeuri. Mwisho wa habari wanatuambia Wapemba bye.
Katika jitihada za kujikwamua kimaisha, vijana wengi hujiunga katika taasisi mbalimbali wanazohisi zinaweza kuwapatia maendeleo. Takriban vijana 30 kutokea kisiwani Pemba wamedai kutelekezwa kwa kuachwa mtaani na taasisi yao Tanzania Women Chamber of Commerce TWCC baada ya kumaliza kongamano na mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika Unguja. Wakizungumza na vyombo vya habari, baadhi ya wanachama hao wameelezea yaliyowakuta na hatua walizozichukua.
Tuliambiwa tuje katika kongamano hili, sisi ni washiriki ambao wapya, tukaambiwa tutoe 20,000 za kujisajili. Lakini kabla hizo 20,000 tukauliza katika kongamano hili vipi kuna nauli na pesa nyingine ambazo tutapata za mahuduma? Tukaambiwa ndio zipo, ndo tukazitoa zile 20,000 tukaja katika kongamano hili, tukavuka maji, tukamwita mheshimiwa wetu mwakilishi, kwa sababu wao tumewapigia wanatujibu jeuri, ndo tukasema tupate msaada kwa mwakilishi wetu, na alhamdulillah kakisikiliza kilio chetu na mpaka hivi sasa tunaye, na tunashukuru Mungu kwa mwakilishi wetu kufika hapa, akatusaidia mpaka hivi sasa na nyinyi kufika, na tukijaliwa insha Allah tutazipata pesa zetu.
Tumekuja hapa kwa niaba ya kuja kwenye kongamano hili hapa TWCC. Lakini katika kuja hapa, mwanzo huko tulipotoka hatukuambiwa kama tukija hapa hatutopata mafao yoyote. Si tulikuja hapa lengo na madhumuni ni kuja kutafuta lengo letu. Lakini tulivyokuja hapa hatukuambulia chochote, tumetelekezwa hapa. Tulipoona tumetelekezwa tukaamua kumpigia mwakilishi wetu simu aje angalau at least atusapoti kwenye jambo hili hapa. Na twashukuru alhamdulillahi rabbil alamin, na mheshimiwa mwakilishi katufuata na mpaka saa hizi ametushika mkono, yuko nasi bega kwa bega mpaka hivi unavyotuona.
Lengo na mazumuni la kuja hapa ni kuja kupatiwa mafunzo kuhusiana na hii taasisi husika. Ila taarifa tulizozipokea katika kupewa ili kujia hapa ni miongoni mwa taarifa ambayo tutapata mafunzo. Mafunzo hayo yatakuwa na malipo. Ila tulichokuja kukukuta hapa sicho tulichotarajia kukikuta, hasa kwa wakazi wa Pemba. Tulifanya mafunzo yale takriban siku mbili, mojawapo ikiwa jana na moja ni leo tulohitimisha. Baada ya mafunzo kuna taarifa tulipokea katika ukumbi, tukaambiwa Wapemba wote waingie ndani ya ukumbi. Kuingia ndani ya ukumbi, akaja kiongozi mmoja akatuambia, hivi ni nani aliwaambia Pemba mkae humu? Kwa hiyo tukasema nyote mchawanyike, tukachawanyika. Lakini wakati tuchawanyika sisi Wapemba kuna swali kichwani tunajiuliza, hivi tuwachawanyikaje wakati hatuna nauli ya kurudia nyumbani Pemba? Na ukitizama hali zetu ni duni. Kwa sababu hivi unavyotuona kiongozi, tupo watu wa hali tofauti. Kuna kipato cha juu na cha chini. Nilifikiria kuja kupata mafunzo pia na kile kipato ambacho kwamba kitakuja kunisaidia baadaye. Hatima yake niliokuja kukuta sicho nilichotarajia. Hivyo basi naomba uongozi huu iwe makini katika zoezi lao wanapolifanya. Waseme kitu chenye uhakika, na ikiwezekana kama hawana uwezo ni bora waondoshe hii taasisi isiwepo.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Kojani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Shaame Ali Ali, alikuwepo Unguja kwa muda huo. Alifika eneo hilo na kuongea na vijana wake na kuchukua hatua za haraka katika kuwasaidia.
Wananchi wangu wa jimbo la Kojani wametoka Kojani kwa ajili ya matumaini makubwa juu ya taasisi hii, ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kongamano. Lakini baada ya hapo kongamano limefanyika, wamelipia viingilio kuhusiana na kongamano hilo, lakini jambo la kusikitisha, taasisi hiyo imewaacha mkono. Ndo wamenipigia simu kwa ajili ya kuweza kuja, na mimi nimekuja kwa ajili ya kuweza kusikiliza wito wao, ambao kilio kikubwa ni nauli za kuweza kurudi Pemba, kwa sababu wao kule walikuwa na mategemeo makubwa, wamekopa nauli ndo wamekuja hapa, lakini hatima yake ndio mpaka usiku huu wameachwa katika eneo la Maruhubi, na mimi nimefika kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza, na mpaka muda huu ndio bado tuko pamoja. Na laani vikali juu ya taasisi hii ya Tanzania Women of Chamber of Commerce kwa hili jambo ambalo wamewafanyia wananchi wangu wa jimbo la Kojani. Na hapa ambacho mimi nitakachokifanya, nitahakikisha nitalipa nauli ili wananchi hawa wangu wa jimbo la Kojani ili waweze kurejea nyumbani. Mpaka sasa hivi hakuna utaratibu wote uliofanyika.
Na mimi muda huu nitawalipia tiketi, nadhani wapo takriban kama watu 30, nitawalipia tiketi ili waweze kurudi nyumbani.
Jitihada za kukutana na wahusika wa taasisi hiyo zilifanyika na hapa ndugu Kazia Salum Juma ambaye ni katibu wa TWCC tawi la Pemba amekanusha madai hayo na hapa akitoa ufafanuzi waliojitokeza na hatua walizozichukua.
Nilivyoondoka, sisi tulivyomaliza kongamano, tulivyomaliza mkutano mkuu, leo ni mkutano mkuu, kongamano lilikuwa jana. Lakini tulivyomaliza mkutano mkuu kwamba tuliwaambia kila mtu arudi majumbani kwao. Wengine wakauliza tunaondoka vipi, mwenyekiti ama katibu, kila mtu na aliyemuuliza mtu wake. Tukasema kwamba kila mmoja akiondoka, kama ni kesho Jumatatu ama ni Jumanne ama ni Jumatano, ni sawa na yeye mwenyewe atakavyokuwa anataka. Bahati nzuri nafika nyumbani mimi. Naondoka hapa, kusema kweli sikuliona ile grupu kama lipo. Manake kama naliona grupu lipo, basi mimi ningekaa kitako nikatafute hiyo suluhu. Na nimefika hadi nyumbani. Navua nguo nataka kuswali, ndo napigiwa simu naambiwa kuna watu zaidi ya 20 wapo wanasubiri wapewe nauli. Utaratibu ulitangazwa mapema kwamba ni kongamano na mkutano mkuu, watu wajitegemea nauli kwenda na kurudi, lakini kuna kuchangia 20,000 ya kuingia kwenye hiyo kongamano na mkutano mkuu. Na hiyo inajulikana kwamba hakuna chochote isipokuwa tukifanya mafunzo siku zote, iwe ni Pemba iwe ni Unguja. Nafikiri tuna watu wajua kama kuna tofauti ya mafunzo na kuna tofauti ya nini ya kongamano ama mkutano mkuu. Kwa hiyo tunapofanya mafunzo siku zote mafunzo anapata na posho anapewa. Sasa hizo ni tamaa, na mimi naweza nikasema ni tamaa za wanachama wetu kwamba washazoea tukifanya mafunzo tunapata na posho, labda na huku tukienda tutafanyaje? Tutapata hiyo posho.
Kufuatia kadhia hiyo, mwakilishi wa jimbo la Kojani amefanikisha kuwapatia fedha kiasi cha shilingi 800,000 za Kitanzania kwa ajili ya nauli vijana wake wote na kurejesha faraja nyoyoni mwao.
Kwanza poleni sana kwa hayo ambao waliotokezea, na mimi na wakabidhi kiwango cha shilingi 800,000 ambazo zitasaidia kwa ajili ya nauli ili kuweza kurudi nyumbani. Poleni sana kwa hayo ambao waliojitokeza, na sisi tuko pamoja nanyi. Mimi kama mwakilishi wa jimbo la Kojani, mimi pamoja na mbunge, kwa sababu na hii taarifa lazima pia naye pia nitamfikishia ambao waliotokezea.
Ndio.
Poleni sana na tuko pamoja kwa kila hatua inshallah. Inabidi atoe neno la shukrani.
Tutoe pongezi zetu za dhati kwa kiongozi wetu, mwakilishi wetu wa jimbo la Kojani. Tunamshukuru sana kwa sababu hatukutarajia kama hichi kitu tungeweza kukipata ndani ya muda huu. Asante sana kiongozi wetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akuongoze njia iliyonyooka, azidi kukuweka mbele zaidi ya hapo ulipo.
Nikiripoti mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.